The playlist.
Nipo na mkali Chege anakuja kuintroduce ngoma yake mpya na mastori kibao, then again anabonyeza ngoma tano anazokubali. Chigunda, inakuwaje mzazi?
Bab kubwa bro, bab kubwa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Karibu sana mzee.
Asante sana kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena, yes.
Yeah.
And this time naona umekuja na ngoma mpya.
Yeah.
Yes, sasa kwanza fanya kama unaibonyeza ile ya ngoma zako tano unazokubali, then mastori kibao yaendelee. Ngoma ya kwanza ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma yangu ya kwanza kabisa ni ngoma ya mshikaji wangu anaitwa Feruz. Yeah. Mi naipenda tu, mi napenda anavyoimba Feruz since day one namfahamu Feruz. Kwa hiyo sababu ya msingi ni anachokifanya tu Feruz.
Oh yeah.
Yeah.
Na kwenye ngoma yako ya Twenzetu uliwahi kufanya naye kazi, alipiga ile chorus ile.
Yes, twenzetu kama ni gangster.
Yeah.
Yeah.
Umekuwa na vibe na Feruz, sio?
Yeah, long time.
Oh yeah, sawa. Bana Chege, kabla tujaenda kwenye ngoma nyingine, kwanza nataka nifahamu album ya Runtown iliweza kufanya vipi sokoni kwenye in terms of labda nakala zilienda vipi online pia.
Yes.
Wakati mara mwisho ulikuja hapa ndo tulizungumzia sana, ukaniambia online pia inapatikana na uliniambia physical copies zitakuwa zinapatikana.
Yeah.
Yeah, mauzo yalikuwaje?
Mauzo online yanaenda vizuri kwa sababu invoice napata na sign ya, na kuhusu kuipeleka mtaani ni mipango ya Max Burudani ambao wataisimamia, ikikaa sawa tutaiweka mtaani. Nafikiri
Bado mtaa hujaenda ya?
kampuni ndio imechelewesha kidogo. Kampuni ya usambazaji kule inaendelea kama kawaida.
Lakini online kule ndo inaendelea. Yes, kama ngapi hivi nakala zishaenda, kama mapato kiasi gani?
Yes, siwezi kusema.
Under carpet, yeah.
Yeah.
Lakini kama nakala ngapi hivi?
Haiuzwi kinakala. Unajua pale unasikiliza ni wewe tu unavyotaka kusikia.
Ni ku stream na nini?
Yeah.
Oh, haiendi kama single unit na nini?
No.
Aha. Lakini streams kule mambo yanaenda vizuri.
Vizuri kabisa.
Sasa lini itaanza kupatikana kwenye physical copy? Maana imekuwa ni muda pia.
Yaani muda umekwenda, lakini sio makosa yangu mimi wala mimi sijisikii vizuri ninavyokuwa inachelewa kutoka. Lazima nifuate utaratibu unaotakiwa ili kuweza kuitoa katika misingi mizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasubiri wataponiambia wapo tayari na mipango yao imekaa sawa, tutaweka mtaani kwa sababu mimi nipo tayari, ngoma zimekamilika.
Oh yeah. Vitu. Yeah.
Yeah.
Kutakuwa na plan za kuongeza video zingine ambazo zitakuwa video za ngoma ambazo zipo kwenye album,
Yes, of course, kuna ngoma kama mbili lazima nitazishoot.
ambazo ziko kwenye album, yeah.
Yeah.
Oh yeah. Na this time at 20,000 there.
Inategemea, mimi nafanya kitu kutokana na time yenyewe na aina ya ngoma na maamuzi yangu mwenyewe. Sio kwamba nime cancel kwenda kushoot South au kurekodi audio South au mimi nafanya kitu popote.
Popote kazi inaendelea.
Stabiriki yani.
Huwezi kusoma ramani ya Chege.
Yes, ukisoma ramani yangu mimi ni sawa sawa unanipoteza.
I love that formation.
Kwa hiyo huwa siruhusu kabisa mtu anisome ramani yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Watanzania wamekuwa na mwitikio mzuri kwenye album sasa hivi kwa wasanii, ya? Na tumeona hiyo kiu inaanza kuja, lakini pia zinapotokea issue kama hizo pia yanatokea na mambo tena mengine ambayo sio. Kwako wewe umesha experience labda mtu kutaka kuingilia biashara yako, ile piracy, uharamia kwenye kazi zako, maana kuna watu wengine pia na wenyewe wanaenda wana duplicate, wanazalisha tena kwa kudai kwamba na wenyewe ni wasambazaji wa hizo kazi, lakini sio watu halali. Kwenye Runtown imetokea hiyo?
Yeah, imetokea, nimepita pita kwenye traffic light kule nakuta katika compilation zao na ngoma zangu zipo. Ni kitu ambacho imekuwa vigumu kukizuia kwa sababu sisi hatuwezi kukidhibiti zaidi ya serikali. Kwa hiyo nafikiri mwamko umeanza kuwa mkubwa. Hivi karibuni tunaweza tukakaa sawa, vitu vikawa vinaenda kihalali.
Oh yeah.
Yeah.
Na ukiona kama vile inakurudisha nyuma kiasi gani au kitu gani ambacho unakuwa nacho kichwani, inakurudisha labda unafikiria next time tena msiendeleze kutoa album, manake last time kusimama kwa album ilikuwa ni sababu mbili kubwa kwa mimi nikitaka kukumbuka kwenye ile Bongo Flava mpaka ikafika point kwamba hatutaki tena kutoa album, tutatoa tu single na tufanye shows. Sababu ya kwanza ilikuwa ni uharamia, hiyo piracy, lakini sababu tena nyingine ya pili, mauzo kutokuwa kufanya vizuri ambayo yanasababishwa na huo uharamia, inakurudisha huko nyuma.
Mi nafikiri mauzo sio sababu sana, kwa sababu mziki mzuri haukai, mziki mzuri unauzwa na mashabiki wa mziki ni wa muda wote. Mashabiki wa mziki ni kama mashabiki wa mpira, wapo tu dunia nzima, kwa sababu mziki ni burudani.
Wapo.
Kwa hiyo mi nafikiri maharamia wale ndio ambao wamesababisha hii kitu.
Hii kitu ya.
Yeah.
Kuna chochote kile ambacho nyie kama wadau labda mliweza kukaa mkaongea kama wasanii, au kila mtu anakuwa na mishe zake? Si unakuwaga na vile vyama vya wasanii na vitu vya namna hiyo?
Kuhusu chama kiukweli mimi sijawahi kupitia hiyo ya kuongea sio kichama kinini, lakini ninachojua mimi artist kama artist yoyote ambaye ana jina kubwa ana sauti, na wasanii wakubwa wote tumepaza sauti, lakini inashindikana. Sauti tukipaza sauti ikipata support ya serikali ndio inakuwa kuna urahisi na sauti inasikika kwa haraka. Kwa hiyo kilio hiki ni cha muda mrefu sana cha kuililia serikali ijaribu kutia nguvu kwenye sauti za watu maarufu.
Muda mrefu sana. Yeah.
Yeah.
Okay. Na albamu yako itakavyotoka, lakini itakuwa iko kama unavyoniambia kwamba iko katika process ambazo zinaeleweka. Kutakuwa kuna sticker ya TRA, taratibu zote zimekamilika na nini.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo itakuwa iko kihalali. Mtu akikutana na ambayo haina sticker ya TRA, hiyo fake hiyo. Hiyo sio yenyewe.
Yeah, kweli.
Oh yeah. Sasa watu kwa nini hawakamatwi?
Ndo kitu cha kujiuliza sana. Nafikiri sijajua ni kwa sababu gani, labda hakuna hiyo sheria ya kumkamata mtu anaiba mziki au I don't know. Lakini nafikiri ni biashara kubwa sana, biashara ya mziki ni biashara ambayo inafanya watu wanaishi. Kwa hiyo inabidi ipewe uzito wake pia.
Oh yeah. Anyways, wacha tusikilizie tuone mamlaka husika nadhani hizo zikawa zimesikia na zikaanza ku take action kutoka hapo ya.
Of course, of course.
Chege, kumekuwa na maneno ya chini chini. Nataka kuconfirm kutoka kwako na ni maneno ambayo yananishangaza kidogo, si kama yana ukweli kiasi gani, na kama ni kweli labda wewe ndio ambaye utakuja utanyosha maelezo. Kama vile Chege na Temba hamko eti sawa, hamko tena vizuri. Kama katikati hapa kuna issue yoyote ilitokea kati yenu?
Mpigie hapo tuongee naye. Haiwezi kutokea, haiwezi kutokea.
Dracula.
Sisi ni watu wazima, tunaelewa kinachoendelea na tunajua tunachokifanya, na kila kinachotokea ujue kinatokea kwa mipango na sababu.
Oh yeah.
Ya, lakini hizo story ni story ambazo ni fake kabisa. Mimi nilizisikia, afu mtu wa kwanza kuongea naye alikuwa ni Mheshimiwa Temba, nilimpigia.
Ukamcheki wewe.
Ya, nikamwambia bwana, umesikia kitu fulani, kuna mtu kaongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia achana nao bwana, achana nao.
Ya akasema tupotezee tu.
Kwa sababu yani ni story ambayo haipo. Voice note ninazo, nikamtumia, nimwambia sikiliza.
Ah, ukamtumia zile.
Kasikiliza. Kwa hiyo hakuna iko kitu. Na track ya Chege na Temba inakuja, iko njiani.
Inakuja mwezi huu hapa watatu au?
Yeah. Mwezi wa 3 wa 4 hapo tunaweza tukaitoa.
Sasa wewe ulivyoona zile kitu gani ambacho kilikuja kichwani faster faster? Wewe unasema mko sawa kabisa, ni story ambazo hazina ukweli, ni fake stories. Ulichukulia kama nini yani?
Kawaida sana, kawaida sana, kwa sababu mimi nimeshawahi, nimelala, nimeamka nikakuta mtandaoni tumeandika Chege kafa, wakati ndio mimi naongea. Kwa hiyo sitetereshwi na vitu kama hivyo, havinikatishagi tamaa, haviwezi kunikatisha tamaa.
Ushakutana navyo. Temba yeye reaction yake ilikuwaje wakati mnaongea?
Kawaida, kawaida sana.
Naye mwenyewe hakushtuka wala nini?
Kawaida sana. Yeah.
Oh yeah. Kwa hiyo unataka ku make a statement clear kwamba ni mtu tu, ni uvumi tu ambao ulikuja.
Hakuna, yani hakuna iko kitu hakijai kutokea.
Oh yeah. Sawa. Right about now ngoma gani tena nyingine tubonyeze then mastori kibao yaendelee.
Yeah, ngoma ya Maka Voice naipenda, ni ngoma ambayo naipenda, simjui Maka Voice wala sijui jina la ngoma yake. Nimesikia sikia tu nikawa naipenda sana.
Oh yeah.
Hadi katika kuitafuta nilikuwa nauliza bana, kuna ngoma inaimba hivi na hivi, naelekeza hadi wamejua, ndo nikaijua hiyo ngoma. Maka Voice ni jina hilo lenyewe nimelijua leo.
Oh yeah.
Lakini bonge moja la ngoma.
Lakini Chege, kwa muda mrefu sana kwenye ngoma zako mwanzoni pale zinapokuwa zinaanza kuna maneno mawili ambayo huwa unayatamka sana.
Yes.
La kwanza linakuwaga Side Fella, inakuwa nadhani ni kama imesharekodiwa, huwa inawekwa tu kitu kama cha namna hiyo, au kama unairekodi basi huwa haipishani na ile ambayo kama ulisikia kwenye ngoma nyingine.
Yes. Yeah.
Alafu la pili inakuwa ni TMK for Life. TMK for Life nadhani mimi naelewa direct. Side Fella pia naelewa kufanya naye kazi, lakini nakuwa najiuliza swali, kwa nini inakuwa anatajwa sana Side Fella mwanzoni wa ngoma zako zinapoanza? Ni yeye ndo anakuwa amesimamia hizo project au ni heshima ambayo kwa jinsi ambavyo umefanya naye kazi unaendelea kumtaja na kumpa mashavu kwenye kila ngoma?
Mimi sijawahi kuwa tofauti na nilivyoanza na Said Fella. Yaani simuenzi, yani ni mtu ambaye nipo naye kama ilivyokuwa zamani. Every day, every time, katika kila project tupo sawa. Kwa hiyo ni na ndio maana unaiongelea, nimeiweka imekuwa kitu fulani ambacho yes, yes.
Imekuwa kama identity, kama utambulisho ya.
Hivyo tu yani, hamna kitu kingine.
Hamna chochote kile na nini.
Yeah.
Oh yeah. Na wakati huo huo ambapo nyewe mnafanya kazi na Fella, ndo mtu ambaye ameplay part kwa muda mrefu sana na nini. Kwa maana ya kwamba management ya ngoma zenu bado anaendelea kufanya au inakuwa ni kama family tu?
Yes. Push inatokana na watu wengine wana push, lakini Fella ndio muhimili wetu mkuu kabisa.
Bado yuko pale.
Kabisa kabisa.
Manake inafikaga pia hata point watu wanahisi ni kama vile labda haonekani sana, hayupo sana.
Yeah, majukumu, wana majukumu makubwa. Sisi tushakuwa watu wazima. Sio tena eti tunamchukua mtu mzima tena kufatana kama watoto tena zamani.
Yeah. Misingi ilishatengenezwa.
Sio kweli. Misingi ishatengenezwa, njia tushaonyeshwa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ni mtu wa kufinalize tu.
Oh yeah. Kwenye video yako hii hapa mpya uko na Saida Karoli Kaitaba.
Mhm. Yeah.
Wakati inaanza pale mwanzo kabisa inaonekana picha ya Sanchoka.
Not Sanchoka.
Eh?
Tuen.
Sio Sanchoka yule?
No, no, no.
Mimi nimeona kama Sanchoka yule.
No, yule ni Tuen. Ile ni akaunti yake na inaonekana kabisa jina juu.
Ni nani?
Twen dada fulani hivi.
Oh yeah. Sasa ile picha nilivyoiona ni kama vile SANCHOKA hivi. Anyways, issue yangu ilikuwa ni kwamba kuonekana kwa huyo mtu hapo ni kwamba ilikuwa ni malipo aonekane hiyo tu kwa kifupi hivyo mmekubaliana, au imetokea tu ni kama labda wazo likaja ghafla pale pale?
Kiukweli sikumlipa, lakini tulikubaliana kwamba anaweza kutumia picha yake na akaunti yake ikaonekana.
Kwa hiyo ridhaa ilipatikana.
Yes, na lengo ilikuwa ni yule msichana ambaye nafanya naye anapewa umbea afu anakuja kuniharibia mimi ninachokifanya huko. Anakuja tu ananikia from nowhere, kumbe kaishaambiwa vitu ambavyo havina msingi wote, kajazwa ya.
Kajazwa. Oh yeah. Na ngoma yenyewe Kaitaba ni ngoma ambayo inazungumzia, ni kama vile inazungumzia mahusiano sana sana ndani.
Yeah.
Na of course mwezi wenyewe ndio hapa mwezi wa pili wa mambo hayo na nini. Idea ya kuonekana kama vile uko na mpenzi lakini yeye ni kama vile ana complain at some point na hataki kukubali mambo yake kutoka kwa mwanaume, na yeye pia anarudisha. Ni experience ambayo bwana Chege umekutana nayo au wazo lilikujaje mpaka ukaja na record kama hii hapa?
Mara nyingi unapokuwa unaandika wimbo lazima uandike kitu ambacho kina mashiko. Na ndio maana nyimbo zangu nyingi sana ukisikiliza Mwanayumba, nimewahi kuulizwa maswali kama hayo. Bana, vipi imekutokea? Mwanayumba tumemwona huku si nini? Yani mtu anachukulia kama kweli yani.
Yeah. Ni picha ambayo ipo.
Ukisikiliza unatengeneza picha ambayo inaonekana kama ukweli. Ukisikiliza Wacha Wawane pia ni kitu kile kile, yani maswali kama hayo nimekutana nayo sana. Nafikiri ni katika kutengeneza ngoma ambayo inakuwa na mashiko, inafika kwa watu, mtu yani anavaa, unauvaa ule husika, msikilizaji unamgonga kabisa kwenye hisia. Kama hivyo unaona kama kuna ukweli fulani na inamtokeaga Chege au vipi na vipi, lakini sio kweli, ni fikra tu ili kufikisha kitu bora kabisa kwa mashabiki.
Okay. Few hours ago, saa chache kabla ya kuja hapa kwenye show, ulipost picha ya mtoto fulani hivyo moto sana kwenye Instagram na ukaandika yupo Kaitaba, alafu ukaweka ile kopa jekundu, alafu ukazimisha comment, kutaka comment up. Ndo huyu mtoto mwenyewe ambaye umemwimbia ngoma, umeweka ile alama ya mapenzi hivi na nini,
Hapana, sijamuimbia yeye, lakini yule ni mtu wangu.
ni mtu wako na yupo Kaitaba kweli?
Yes. Hapana.
Yupo hapa hapa town.
Yeah.
Kwa nini sasa ulisema yupo Kaitaba?
Unajua unaweza ukalala ukaamka ukaona leo mimi nakunywa soda tusinywe maji. Au sio bwana? Kwa hiyo zile zilikuwa ni fikra za hapo kwa hapo, kuruputi ndani nimeandika basi.
Oh yeah. Okay. Na huyu ndo future, ndo baby mama status bado ya?
Oh yeah, sure.
Mambo sasa hivi yana happen. Maana mwanzo alikuwa acha waoane. Acha endelee tu wao wenyewe waoane.
Sinifanyie hivyo. Aha.
Bwana Ambwene amemaliza kimya kimya tu.
Safi.
Ameenda by the beach nini.
Yeah, ile safi sana.
So status sasa hivi una promise kwamba vitu vitatokea, si ndio? Ubwabu utalika.
Inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutamaliza kesi.
Ndo huyu ambaye mwaka jana nadhani kama utataka kushare though, kulikuwa kunaonekana na mvutano kati yako si na meneja maneno something like that.
No.
Sio situation hiyo.
Hizo story ni za zamani sana. Yeah.
Kwa sababu hata Wafo ile ilivyotoka na yenyewe ikaonekana inaendeleza story hizo.
Raia tu na ndo zile nyimbo zenye mashiko. Yaani ukiimba wimbo ukigusa vizuri, yani watu wanahisi kama kuna ukweli ndani yake.
Ni picha kabisa ambayo inaonekana pale ndani.
Yeah, unatengeneza sinema yani la kweli.
Sinema la kweli. Hujawahi kuact ya?
Nimewahi.
Umewahi kuact?
Yeah.
Oh yeah. Ni filamu gani?
Inaitwa Hard Love in Moro ya Aunty Ezekiel, zamani sana.
Oh yeah. Muda mrefu sana ya. So unafikiria tena kuja kurudi kwa sababu kama ambavyo unaniambia hapa ni mtu ambaye una uwezo wa kuitengeneza picha ya kinachotokea katika jamii. Unafikiria tena kuja kufanya mchongo huo?
Yeah, inawezekana kwa sababu hata wakati wale wanani approach kufanya ile kitu sio kwamba nilikuwa nimejipanga nataka kufanya movie. Lakini ilitokea maelezo yao yakaniingia nikaweza kufanya.
Oh yeah.
Kwa hiyo anything can happen anytime.
Oh yeah, sawa. So Chege Rada bana ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Baada ya ngoma hiyo bana, nataka ni play ngoma ya Bright inaitwa Sina. Yeah.
Sina Bright. Kwa nini Bright?
Yeah. Bright ana sauti fulani iko different kidogo, UVM, Unique Voice Music anapiga yule. Kwa hiyo mimi napenda. Mdogo wangu kabisa yule nilikuwa naye kitaani huko fresh, napenda kabisa.
Unamjua haso zake na nini? Oh yeah.
Yeah.
So alipita kwako eh?
Alipita hadi kwangu kabisa.
Miongoni mwa wasanii ambao bana nilikuwa sijafahamu hiyo.
Yeah.
Oh, I like that.
Bright, Gift, yani walikuwa pamoja, walikuwa na mimi.
Na who is this girl tena? Kwenye Swazi Takeaway, Malaika, yeah.
Malaika, lakini sikuwa naye yani ile kwamba kama kina Gift vile.
Lakini uli play part yako kidogo hapo nani.
Yes, kwa sababu mimi nilirekodi na Malaika kabla hamna mtu anayemjua, hajawahi kusikia ngoma yake, na kuna watu walishangaa kwa nini unafanya collab na mtu ambaye hajawahi kutoa single.
Na kumweka kwenye video. Yeah.
Unamwamini vipi yani?
Lakini single ilifika number 1.
Yeah, ilienda na mpaka Diamond akaja akarudia ile ngoma.
Yeah. Yes.
Ya hivi Diamond alikuambiaga kutaka nani kurudia ile Uswazi Take Away?
Yes, aliniambia na aliniambia nikaweke sauti, nikaenda kuweka kwenye chorus.
Oh yeah. So Chege ulikuwa unaniambia kwamba Bright aliwahi kupita kwako pamoja na Gift na Malaika kidogo.
Yeah.
Hukuwahi kuwa na kitu kama lebo hivi au kama tuseme ni nini? Kama management maalum, lakini ni mtu ambaye tu una support alafu inaishia hivyo, sio?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kwa msanii ambaye anataka kupita kwa Chege naye apate support, ni kitu gani ambacho unaangalia?
Kitu cha msingi awe unique kwanza.
Kama ulivyoniambia kwa Bright hapa.
Yes. Mimi naangalia sana sauti ambazo haziingiliani. Hiko ndio kitu cha kwanza ninachokiangalia, kwa sababu watu wengi wamekuwa kama wanaimba sawa. Kwa hiyo hiyo ndo naiepuka sana, kwa sababu ukiweka watu wanaoimba 5, 6, 10, kuna mtu utamuona yeye anaonekana na unaona yule pale, umfananishi na mtu mwingine yote. Hiko ndo kitu kikubwa ambacho naweza kukiangalia. Yeah.
Unafikiri kwa nini kumekuwa na hiyo kasumba ya hizo sauti kwenda hivyo?
Ni kukubali. Unajua ukikubali unafata. Si unajua watu wanasikia Migos wanafata. Unajua ile kufata ni kukubali. Sio kitu kibaya kwa sababu mtu anafanikiwa. Yeah. Kwa hiyo no comment, lakini ni hivyo yani.
Oh yeah. Ukiachana na uniqueness na utofauti,
Mimi nafikiri uniqueness ni muhimu sana kwangu.
alafu vingine vinafuata.
Vinafuata kwa sababu vinatengenezeka, lakini ile uniqueness haitengenezeki.
Niliwahi kupata story kwamba Temba alikuwa ni moja kati ya watu wa ndani ambao wakimanage Yamoto Band wakati inafanya kazi.
Yeah.
Wewe hujawahi kufikiria kumanage au kuwa na vitu kama vya namna hiyo?
Bado, lakini tukipata watu wa kusupport tunaweza kufanya, kwa sababu njia zote tunazijua.
Yes, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mmefanya kazi na Fela muda mrefu sana.
Yes, tunajua.
So mmeanza muda mrefu, najua njia zote na nini.
Yeah, tukipata watu wa kusupport tunaweza tukainua UVM ikawa kubwa sana.
Yeah. Yes. Na unavyozungumzia UVM inakuwa ni kitu gani?
Yeah. Ni Unique Voice Music.
Kwa sababu naona kwenye hashtag zako nyingi sana unaiweka hiyo.
Yes, yes, na ukiona wingu jua mvua inakuja.
Hiyo ni ya kwako wewe. Ukiona wingu jua mvua inakuja. I like that. Ni mvua tu eh?
Yeah man.
Sawa. So unataka wadau kusupport, wasupport nini?
Huwezi kufanya kitu bila cheni nyuma ya kukupiga backup, ni uongo. Na kuna mtu anaweza akawa anafanya kitu, hiyo ni backup yake, lakini hakuna hata kitu anachokifanya. Kuna mlolongo wa watu wengi sana wanafanya, lakini mimi nakaa mbele naendesha vitu.
Wengine wako on the background tu.
Kwa hiyo ninavyoongea hivi wadau wanajua nachokiongelea. Yeah.
Mambo inabidi yawe ya ukweli, vitu vi happen.
Kabisa kabisa.
Yes. So Rada Banongo magani tena ingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibaya yaendelee?
Sasa hivi naomba tupush ngoma mdogo wangu Gift featuring ASLAY, inaitwa Sawa. Yes. Ngoma kali sana. Instrumental kali, Dunga kaua.
Oh yeah.
Yes, ASLAY kafanya vizuri sana.
Oh yeah.
Yeah.
Gift ndio ulimpeleka kwa Dunga?
Yeah.
Ni wewe ndio ambao ulimsukuma pale. Oh yeah.
Yes, yes. Yes.
Chege, najua nyinyi mmefanya kazi na maproducer wengi sana wakongwe, ma legends wengi wao.
Yes.
Na wengine actually ni godfathers hao, lazima waite hivyo kwenye hii game ya Bongo Flava.
Yeah. Yes.
Lakini pia Dunga ni mtu ambaye mmekuwa mna history naye.
Yeah.
Ile ngoma yako ya Kiumeni, Dunga alihusika. Ngoma ya Temba Nipe Mimi na Resi, Dunga alihusika. Ngoma yenu ambavyo mlivyorudi mwaka jana Go Down, Dunga alihusika.
Yeah.
And this dude la kimataifa, yes, kazi ipo ebana, ndio hiyo ebana.
Duda la kimataifa, duda la kimataifa, umri, kazi ipo, Mwanayumba kagusa.
Alafu pamoja na hii hapa sawa, pia Gift umempeleka kwa Dunga.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo Dunga anavyo ndio maana mnafanya naye sana hiyo kazi?
Yule yani Dunga ni mziki kabisa yani. Yeye yani ni mziki, anaimba, anapiga kila kitu, vyombo vyote anajua kupiga. Anajua mziki mzuri yani, anajua melody, anajua kurap, anajua kuimba, yani ni producer ambaye amekamilika yani, anaweza akakupanga vizuri, akakuongoza vizuri, ukatoa kitu kizuri. Hiyo ndio point ya msingi inayofanya mimi namuamini sana Dunga.
Okay, kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye huwa anashauri, anaongezea.
Kabisa kabisa. Mfano Karibu Kiumeni ile alitengeneza beat akaweka melody, mimi nikaja kuandika maneno tu.
Ukajezea juu ile mikato yote na nini.
Yeah. Yeah.
Inakuwa rahisi hivyo ya. Sawa, so Chege Rada Banao, ngoma gani ya mwisho naibonyeza na kwa nini?
Ngoma ya mwisho ni ngoma ambayo nafikiri naitambulisha hapa Times leo kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Inaitwa Kaitaba featuring Saida Karoli, ambayo ipo YouTube tayari, video tumeitoa leo asubuhi.
Yeah.
Kwa hiyo naomba watu waende kwenye bio yangu pale wa Gusa linki, tazama video. Nafikiri utagundua mziki mzuri umepigwa pale. Producer aliyotengeneza ngoma ile anaitwa Mocco Genius ambaye nipo naye hapa.
Yeah.
Nafikiri ataongea kidogo kujitambulisha vizuri.
Yeah.
Ya, ngoma iko mtaani sasa hivi. Kwa hiyo support iendelee, mziki mzuri upo street.
Kwa nini Saida Karoli? Kitu gani ambacho ulikuwa unakitafuta kwa Saida Karoli mpaka ukaona umjaze kwenye hii hapa ngoma?
Sorry. Nafikiri producer ndo alisababisha Saida Karoli awepo mule. Alipiga mdundo ambao wote tulivyosikia tuliona Saida Karoli anakaa. Yes, tukamtafuta.
Kwa kumbe beat ndo ambayo ilianza, ukaja baadaye ukafanya na nini?
Yeah. Yeah.
Oh yeah. Umemwamini Mocco Genius kwenye hii hapa record na ukaamua mfanye naye ngoma. Ana special gani tena this guy?
Moko ni type ya Dunga. Yeah. Anapiga, yani ana uwezo wa kupiga, anaimba sana.
Oh yeah.
Ni point ya msingi. Producer anayejua kuimba anakuwa producer mkali always.
Anajua mikato mingi.
Anajua mikato mingi. Kwa hiyo Moko afuda mchanga anaweza kufanya vitu vingi sana.
Yeah. Definitely.
Mimi naamini hivyo.
Ngoma umeipa jina la utofauti sana. Hii ni moja kati ya sehemu ambayo iko Bukoba ya. Labda kwa sababu Saida Karoli yumo kwenye hii hapa ngoma.
Yeah.
Kwa nini umeita Kaitaba?
Kaitaba ni jina tu, afu mimi mara nyingi huwaga napenda majina ambayo yako tofauti kidogo, ndio maana kuna Mwanayumba, sijui kuna chapa nyingine. Yaani kuna majina fulani yanamfanya mtu aulize kwa nini, yani unamweka mtu akuulize ili msikilizaji aendelee kujua kinachoendelea. Kwa hiyo Kaitaba ni jina tu kama majina mengine, labda Adam Pakamoro, kwa sababu Kaitaba ni sehemu ambayo wanaishi watu. Kuna uwanja umepewa jina la ile sehemu, Kaitaba Stadium. Kwa hiyo Kaitaba ni mimi nimetumia kama sehemu ambayo mwanamke ninayemwimbia yupo kule. Maybe anataka nipeleke kule kwa wazazi na nini, vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Ameendelea kuonesha ukomavu wake kwenye game ya Bongo Flava na kuonesha umahiri wake kwa kuweza kumweka Saida Karoli on that record na kuweza kufanya mziki fulani hivi wa tofauti fulani, lakini ni mziki ambao unaonekana kabisa ni watu ambao walikutana wakaiandaa record na ikatoka kitofauti kama unavyoisikia, hata idea tu yenyewe inavyoitwa Kaitaba. Anazungumziwa mtoto humo ndani, anazungumziwa chizi humo ndani, yanazungumziwa mahusiano, lakini kila mtu anataka kuvutia upande wake. Kwa hiyo kuna somo humo ndani.
Yeah.
Definitely ukisikiliza record kuna kitu unajifunza. Inabidi mmoja kama atulie hivi awe mdogo ili amani iwepo, au sio?
Yeah. Yes.
Vinginevyo vitu haviwezi kutokea.
Haiwezi kwenda.
Yeah.
Yeah.
Sawa. So Chege, kwa wale ambao pia ni movie directors, mnaweza kumcheki Chege. Nadhani ana story nzuri ambazo anaweza kaziweka hata kwenye movie.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Story kama hizi pia tunahitaji tuzione kwenye movie, lakini Chege ametumia dakika 3 na sekunde 16 kuielezea movie ya kama saa 1 na dakika kama 40 hivi on that record.
Kabisa.
Ya kizazi sana. I love it.
Thank you bro. Thank you bro.
Huo ni ukomavu kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah.
Sasa umeshakamilisha ndoto yako na Saida. Nani tena mwingine ambao unafikiria?
Sijui ni nani, kwa sababu feelings zinatokea kutokana na wakati ule unafanya project ndo mipango inaanza, na mara nyingi collab zangu huwa zinafanyika baada ya mimi kuanza kufanya.
Wewe unaacha vitu vi flow. Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Lakini umepromise kwamba itakayokuja ni Chege na Temba mwezi wa 3, yeah?
Yeah. Yeah, yeah.
Oh yeah, I like that. Najua itabidi mdondoke wote wawili hapa.
Safi, safi.
Yeah.
Yeah.
Sasa Mocco Genius, at some point umshukuru sana Mungu wako.
Yep. Sawa.
Yeah, kwa sababu mbili kubwa. Kwanza leo kudondoka hapa kwenye the playlist, lakini pili kwa Chege kukupa nafasi ya kufanya kazi na Chege. Unajua Chege ameanza game muda mrefu sana.
Of course.
It's been a while. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao Chege amekuamini na kufanya naye kitu, na by the way, umepata bahati tena nyingine kubwa sana ya kufanya kazi na Saida Karoli. It's not a joke.
Yes.
Hiyo ni historia ambayo umeiandika.
Sasa.
Yeah. Kwa hiyo Watanzania, meaning kuna vitu vikubwa wanategemea kutoka kwako. Mocco Genius, kwa nini unajiita Mocco Genius? Kuna watu wanajiita majina ya Moko bana.
Sawa. Mocco Genius, Moko kama Moko ni jina langu kwa sababu kila mtu ana chimbuko, ana asili.
Hujaiba jina la Moko wewe?
Sijaiba, ndo nakuelezea sasa hapa. Kama nimeiba basi aliyenipa jina ndo ameiba, ambaye ni babu yangu. Kwa sababu hilo jina langu la asili ni jina la Kiruga. Hilo jina lenyewe linavyotajwa linatajwa Moko, linatajwa Moko. Hata seni yangu inasema Moko. Yaani ile ni Moko, maana yake mikono sio Kiruga chetu. Hiyo ni tafsiri ya Kimatumbi. Moko ni mikono.
Hilo jina lilikujaje sasa tuanze?
Ni jina, yani sisi tukizaliwa, kwa sababu mimi na brother yangu anaitwa Makolo ninayemfuata. Unajua mimi yeye anaitwa Makolo, mimi naitwa Moko na mdogo wangu anaitwa Jalina, yani majina ya nyumbani.
Wapi huko?
Kilwa. Sasa ukoo wangu unaitwa kama kina Mbonde. Kwa hiyo hata kama ningeamua nijiite producer Mbonde, angetokea mtu naye angejiita Mbonde. Siwezi kustopisha kujiita producer Mbonde kwa sababu kuna Mbonde mwingine. Kwa sababu hii ni jina langu, sio nickname, you know?
I like that.
Yaani hivyo nipo.
Kwa hiyo Moko ni jina langu la nyumbani, lakini pia hiyo Genius ilikuja kwa sababu watu walikuwa wana compare lika langu na kazi ninazozifanya.
Akaona ni una uwezo mkubwa.
Kama vile kama mimi kama mdogo sana afu kama anafanya kazi kubwa, kwa hiyo ndio jamaa mbona mdogo kama Genius, yani hivyo ndo zikaja hivyo Mocco Genius, Mocco Genius mpaka imekuwa hivyo ambavyo ipo.
Oh yeah.
Yes.
Ya kizazi sana hiyo. Kutokana na genius wako so far ni moja kati ya watu ambao umekuwa na productions za wasanii wengi sana unawatengenezea.
Sasa.
Na mara nyingi producers baadaye wanakuja kulalamika kama vile hawalipwi, hawathaminiwi ukicompare na video directors ambao wanapigwa mkwanja mwingi sana.
Yep. Yep.
Wewe unafanya tu for free na upate exposure ufahamike ili baadaye tena Moko aanze kulalamika awe uko sawa.
Mimi sijai kufanya kitu, yani nikifanya siwezi kutegemea, yani sitegemei matunda hayo ambayo yapo, kwa sababu unafanya kwa sababu mbili, maybe ufanye kwa sababu ya exposure au ufanye kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo ukifanya kwa sababu ya exposure alafu baadaye ukaja ukadai pesa, na maana wewe ndio kiwaki. Kama ulifanya kwa exposure ushapata, unadai pesa tena ya kazi gani?
Sio kiwaki wa 4.
Wewe unakuwa hapo, sawa bro. Kwa hiyo kama ukifanya kwa sababu ya pesa, usipopewa pesa na maana huwezi kufanya kazi ya mtu. Ila ukifanya kwa sababu ya exposure, exposure ukipata huwezi kudai pesa. Yep, iko hivyo mzee.
Oh yeah. Sawa sawa. So 2018 umefanya ngoma na Chege pamoja na Saida Karoli. Session ilikuwaje studio? Kwa sababu let's talk about the record ambayo ipo hapa.
Session ilivyokuwa, kwa sababu mwanzo beat mimi nilifanya. Kwanza nilifanya beat ya kwanza. Nikamtumia Mtemi, wewe kuna beat yako hapa. Nilivyomtumia akaisikiliza akasema, hii beat ni kali sana, nasema nitaifanyia, nifanyie beat ya tofauti kabisa. Nikaja nikafanya hiyo beat, nilivyomtumia tu akasema hii beat sasa hivi inakuja studio. Akaja tukaja tukarecord. Akafanya kwanza chorus. Nilipofanya chorus akafanya verse yake, alipofanya verse yake kila tukisikia ule wimbo tunataka kuandika verse ya pili. Yes, tena tukisikiliza tunasema wimbo kama akikaa Saida na kama ana fit sana hivi. Kwa hiyo kwa sababu kila mtu, yani kila ukisikia unasikia kabisa kama mtu anaimba, yani kama vile ameshaimba tayari hivi. Kwa hiyo jamaa akasema haina kama wewe unaona kama kuna uhitaji wa mtu kufanya hapa, na kwa sababu ni yupo tunaweza tukampata, acha basi tufaitie namna ya kumpata na tukafanya naye.
Oh yeah, sawa. So Moko, situation yako ya Instagram, Facebook, Twitter.
Instagram natumia Mocco Genius, Facebook Moko Beat. Na zobaki zote ni Mocco Genius, Mocco Genius, Mocco Genius.
Yeah. E bana Chege, kama una chochote unataka kushare kwa fans?
Ndo tunaelekea tu, safari ya Kaitaba inaendelea.
Yeah.
Yeah, tusikilize mziki mzuri, tu support.
Yeah.
Ukisikiliza mziki vizuri unaelewa nini kinaendelea, kwa sababu wewe umesikiliza kidogo umeelewa nini kipo mule ndani, ina uzito kiasi gani, inasimama katika kuelezea watu wa aina gani.
Definitely.
Unajua ni ngoma ya mapenzi, lakini sio kila ngoma ya mapenzi iwe kama mtu anavyofikiria.
Tofauti ya.
Hiyo ndio ilikuwa point yangu. Kwa hiyo watu waendelee kusupport, kusubscribe YouTube channel yangu waweze kupata matukio tofauti tofauti yanayokuja.
The Playlist.